Yaani usiishi tu kwa sababu unaishi, usiwepo tu kwa sababu upo. Ishi kwa sababu ya kuna jambo ambalo liko kwenye moyo wako. Ishi kwa sababu kuna kitu kinakwenda kutokea kwenye maisha yako. Hilo la msingi kusababisha ufalme wa mbinguni uahirishe shughuli zake kule mbinguni uje kwenye maisha yako. Mkamate mlevi anayeshinda kwenye baa, mwambie baba, na neno kwako. Kasema Mungu amenituma kwako, amesema uache pombe uokoke, umgeukie yeye. Umemaliza kazi yako. Sawa sawa. Ile mbaba ataondoka pale, atarudi nyumbani, lile neno haliondoki, lile neno halifutiki, litaendelea kuusumbua moyo wake akiwa kitandani, akishika tubia, lile neno litaendelea kumkumbusha. Amesema yule binti, acha pombe, acha sigara, acha bangi, acha ulevi. Ile neno itaendelea kumsumbua kwenye maisha. Ile sura yako itaendelea kutokeza kwenye ndoto na kwenye maono yake. Itafika mahali ataacha kwa sababu ya neno lako. Hivi ukipanda kwenye kule shambani, baada ya siku mbili tatu unaenda kufukua kwamba nione ina. Hivi ukipanda mahindi unakuwa na mashaka kwamba haitaota. Mkulima yoyote ukifukia, tukikuuliza swali sema nimeshapanda maharage tayari, nimeshapanda mahindi tayari. Yaani una uhakika kile ulichokifanya kule, huna mashaka, unajua kitaota na nitavuna. Hivyo hivyo uwe na imani hiyo hiyo. Ukitamka neno, ile neno ni mbegu umepanda kwenye shamba ambalo ni moyo wa huyo mtu. Itakwenda kuota na kumwagiliwa kwa wakati na majira ambayo Mungu amekusudia. Na usikate tamaa kwamba mbona mimi nashuhudia hawaokoki, mbona mimi kila yaani sijui mimi na bahati gani mbaya, nikishuhudia watu hawaokoki. Sio jukumu lako kuokoa, ni jukumu la yeye anayeokoa. Mnanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Ukisababisha mtu mmoja kumgeukia Kristo, wewe ni mtu wa muhimu mbinguni kuliko unavyofikiri. Mungu wetu asifiwe. Jambo la pili linalosababisha ufalme wa Mungu uje kwenye maisha yako, kumshukuru Mungu na kumfurahia Mungu saa ya mateso yako. Kumshukuru Mungu na kumfurahia Mungu saa ya maumivu au magumu yako. Sura ya 5 wa Thesalonike wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa 16 anasema hivi: furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu ya Kristo. Shukuruni kwa kila jambo. Mungu wetu asifiwe. Watu wengi sana huwa mnashukuru kwa sababu umepata fedha, au umepata kiwanja, au umepata nyumba, au umetendewa jambo linalosababisha moyo wako kuwa na raha. Hilo unasimama kiwima wima kwenda kumshukuru Mungu. Haujakosea, ni jambo jema. Lakini Mungu amesema hivi, shukuruni kwa kila jambo. Hebu sema kila jambo. Mume shukuru kwa sababu amemruhusu mume wangu amenidunda, ni kwa sababu ya ujinga wangu. Singeruhusu kupigwe. Yaani huyo mwanaume, kumbuka, anatumia nguvu za Mungu kukupiga. Uongo kweli? Mungu asingempa nguvu angeweza kukupiga. Na unapopigwa ni Mungu amemruhusu. Ni swala la wewe kugeuka. Kwa nini Mungu amemruhusu huyu anipige? Nimekosea wapi?
Tafuta shida ni wapi, imepitia wapi? Ni wewe Mungu unataka kutukuzwa kwenye mwili wangu, kosea mahali. Kwa hiyo sio kila anayepigwa amekosea. Unaweza ukawa na haki ukapigwa, na unaweza ukakosea ukapigwa. Sasa ukiwa na haki umepigwa, maanake Yesu amepigwa ndani yako. Na Yesu akipigwa ndani yako, unamwambia Yesu, nashukuru kwa sababu umepigwa wewe. Yaani huyu mwanaume amekuzidi, amekupiga wewe Yesu. Wewe si ni mwili wa Kristo. Kwa anayepigwa pale sio wewe, anapigwa nani? Kristo. Na kama anapigwa Kristo, na kushukuru Kristo kwa sababu leo umetandikwa Kristo. Na kama Kristo umepigwa, maanake huna uwezo. Kama una uwezo, mrudishie. Mungu wetu asifiwe. Sasa Kristo kama una uwezo anaweza kumrudishia, ukashangaa kakaa kitandani mwezi mzima. Au anapoinua kiboko anakupiga, mkono wako ukapinduka. Huyo ni Mungu. Shukuruni kwa kila jambo. Ukiona umeibiwa, mwambie Mungu nakushukuru kwa sababu kuna mahali mimi sijasimama kwenye nafasi yako. Haujatoa fungu la kumi, haujatoa shukrani, haujapeleka michango, Mungu akaruhusu ndege waje wale. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amekupa kanuni na principles. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumshukuru Mungu saa ya maumivu. Angalia kwenye Biblia yako. Anasema shingo gumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga. Nyange kile unachotaka kitokee. Mungu anamheshimu sana mtu ambaye anamshukuru Mungu saa ya maumivu yake. Mungu anamheshimu mno. Ufalme wa mbinguni lazima yaani utakuja, upende usipende, utakuja. Nikuulize swali. Kipindi Yohana ameamua kuisimamia kunyosha kweli, yule mfalme akatoa amri, akamata fungwe na kutupa kwenye pipa la mafuta yanayochemka. Mafuta yanachemka, wakamtupia kwenye shimo, kwenye yale mafuta. Mafuta yakamjua kwamba huyu ni mtumishi mwenzetu, hayakuwa na nguvu ya kumuua. Mungu wetu asifiwe. Biblia inasema hivi, kila kitu ni mtumishi wa nani? Mtumishi wa Mungu. Moto ni mtumishi wa Mungu. Bunduki ni mtumishi wa Mungu. Risasi ni mtumishi wa Mungu. Mabomu ni mtumishi wa Mungu. Sasa mtumishi wa Mungu unamueje mtumishi wa Mungu mwenzio? Kwa chochote ambacho kinakuja kwenye maisha yako, kama ukijua huyu ni mtumishi wa Mungu, hakiwezi kuwa na madhara kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu la msingi ni kusema ukweli. Kusema kweli. Unaposema kweli, maana unamsema Yesu. Unaposema kweli, Biblia inasema hivi, neno la Mungu ni kweli. Mungu nini ni? Kama neno la Mungu ni kweli, ukisoma pengine nasema neno la Mungu ni Yesu. Kwa neno la Mungu ni kweli, na hiyo kweli ni Yesu. Kwa unaposema kweli, maana unamsema Yesu. Ukimsema Yesu, lazima ajitetee na kudhihirisha uweza wake na mamlaka yake. Na mtu yeyote anayesema kweli, hata kama ina gharama, Usipindishe maneno, sema kweli inavyojitosheleza. Kweli na maumivu, kweli inatengea, ina maadui wengi. Yaani katikati ya kundi, kama wenzako wamepanga dili lina hela nyingi, lakini unajua kabisa hiki wanachokifanya sio kweli, sio sawa, sio haki, ukaamua kunyosha kweli hili, maana wale wote wanakuwa kinyume chako, wanakuwa ni maadui wako. Lakini hata kama wangekuwa maadui zako, yuko mmoja anaitwa kweli atakutetea.
Amen.
Yaani saa ukiwa huna mtetezi, kweli atainuka kutoka mbinguni, atasimama pamoja na wewe. Lazima ajidhihirishe. Hebu angalia kitabu cha Daniel sura ya 6. Daniel sura ya 6. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu. Daniel alikuwa